Mara nyingi ubunifu hutafsiriwa kama matumizi ya njia bora kutatua changamoto mpya, changamoto ambazo tayari zipo lakini hazijapatiwa ufumbuzi bado, au changamoto zilizopo kwenye soko au jamii kwa kipindi fulani. Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, vijana wengi wamekuwa wakijitokeza na kutumia uwezo na ubunifu wa teknolojia kutafuta suluhisho la changamoto zilizopo katika jamii inayowazunguka, lengo ikiwa kujipatia kipato na kujiajiri. Faki Hamis Faki, mkazi wa Zanzibar, ni mtu ambaye ameona kuna changamoto hii ya sasa ya virusi vya korona, yaani COVID-19. Ndipo akafikiria ni kwa namna gani anaweza kuisaidia jamii yake kujikinga na maradhi haya kutokana na maelekezo kutoka Wizara ya Afya. Ndipo akaona kuna haja ya kubuni na kutengeneza kifaa ambacho kinaweza kutusaidia kujikinga na virusi hivi vya korona COVID-19, kama hapa anavyotufafanulia.
Nimeamua kudesign hii mashine, sikuja kufundishwa na mtu, isipokuwa niliiona tu picha sehemu, lakini baada ya kupita kuiona ikabidi na mimi nikachukua ikiwa ni kama ni fundi, na nikajaribu kutuma akili yangu kuweza kudesign, lakini kuliko vile ambavyo nilivyoiona nikaboresha zaidi ili kuweza kupata wepesi, kwa sababu kuna wengine wagonjwa, wengine hawawezi kunyanyua miguu. Kwa hiyo nikajaribu kuifanya kwa wepesi ili kuwa laini kuweza mtu kuweza kutumia hii mashine. Na hii mashine nilipenda kuiunda hivi kutokana na mimi nimo katika kamati ya soko la Mazini kule, na pia ni mwana kamati wa afya Kiembe Samaki. Sasa kuna vijana ambao wananifahamu kama nimo katika kamati ya afya, waliniuliza swali baada ya kuona lile tumeweka doo pale na ule mfereji kufunga na kufungua. Wakaniuliza swali wakanambia, je, mtu anakuja anakamata mfereji anafungua, halafu ananawa, akisha kunawa ndo kashasafisha, lakini mwisho wa siku anarudi tena kwenye mfereji kufunga. Sasa je, pale kuna kitu gani kilichofanyika? Si sasa na zero? Kwa kweli nikawa jibu la kuwajibu sina, ikabidi niwababaishe babaishe tu hivi, nikaambia kutokana na hali yetu ya Zanzibar ndo inabidi twende hivyo hivyo. Lakini sasa baada ya kurudi ikabidi akili sasa nifanyishe kazi sasa. Nikaifanyisha kazi na nikaweza kutengeza ile mashine kwa muda wa siku 2. Kwa kweli nikafanikiwa vizuri sana, na ndo nikaichukua nikaipeleka kule ofisini kwetu Mazini. Kuna spiringi hii, kuna kuwa na jeti yake hapa na spiringi. Sasa unapokanyaga hapa kule juu inabonyeza ile sabuni, unapata kukinga bila kutumia mkono kufungua au kubinya. Na unapokanyaga upande huu mwingine, basi maji yanatoka bila kufungua mfereji au bila kubinya mfereji. Kwa hiyo tunapata ule usalama ambao tunautaka. Unanawa na unamaliza, kama ni wadudu unaacha pale, huondoki nao na huwezi kumpa mwinginewe.
Kifaa hichi ambacho ndicho cha kwanza kwake kutengeneza, alipeleka katika soko kuu la samaki ili wale wanaoingia na kutoka waweze kutumia, tofauti na kutumia ndoo kama mwanzo walivyokuwa wanafanya, kama hapa tunavyoona kifaa chenyewe.
Inatumika ndo kama hivi unavyoiona. Mtu akitokea, swala la kwanza anatakiwa atumie sabuni na kukanyaga hapa na kukinga sabuni ikawa inatoka hapa ndani. Anakosha mikono yake, na kisha maliza kukosha mikono yake kwa sabuni, anakuja sehemu ya maji nayo ana kama hivyo mnavyoyaona, anatiririka bila kukamata chochote, kwa sababu kukamata sehemu ya sabuni na kukamata sehemu ya mfereji kubonyea, wale wadudu wa athari ndio wanakuwepo pale na kwamba tunazidi kuwasambaza. Lakini kupitia hivi ndio tumeamua kwamba itakuwa haiwezekani kupatikana.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.